Anasema katika Biblia takatifu, yeye ataagiza malaika wake, naye atakulinda na ajali, mfupa wako hautavunjika. Hakuna mtoto atakayezaliwa tasa, hakuna mtoto atakayezaliwa mlemavu. Pokea nguvu ya kushinda katika jina la Yesu. Nyosha mikono yako.
Kwa majina mimi naitwa Olaf Abeli. Katika ibada ya leo nimejifunza vitu vifuatavyo. Cha kwanza ni kumtumikia Mungu katika siku zangu zote za ujana wangu.
Tumefundishwa tusiwe wadanganyifu tukiwa kwenye madhabahu ya Mungu. Kwa hiyo tuheshimu madhabahu ndipo tutakapopata baraka.
Kwa kweli nimejifunza kuheshimu madhabahu kwa sababu ndio sehemu ambapo tunapokea baraka kwa watu wote.
Majina naitwa Laiki Elias, nimetokea humu Geita, kwa nimekuja kutembelea kanisa. Kwa kweli ibada ya leo ilikuwa ni nzuri, yenye upako. Nimebarikiwa sana na mtumishi wa Mungu, pia waimbaji. Kanisa hili lina upako. Karibuni sana, msiombe kukosa. Kwa Mungu kumenoga. Karibuni sana.
Yesu tuzungumze. Mimi naomba Yesu tuzungumze. Naomba tuzungumze. Yesu tuzungumze. Naomba tuzungumze. Rafiki wameniacha wote, wamekimbia.
Vijana wote kanisa la watoto kule.
Yesu zungumze, naomba tuzungumze.
Vijana kanisa la watoto.
Mwambie Yesu, Yesu tuzungumze, naomba tuzungumze.
Mimi ni mgeni.
Tunakaribisha sana katika kanisa la Habari Njema, na hii ni Habari Njema TV. Uendelee kutufuatilia na Mungu akubariki.